Kama unavyoona ni watoto wakionyesha vipaji vyao wakiwa wanacheza.
Wanacheza.
Nimemalizana na watu wa Yanga, sasa hivi niko na watoto. Vipaji vinaanza chini kabisa huku na hao watoto. Mambo marahaba, jambo. Kipa wa Yanga huyo. Watoto wakionyesha ujuzi wao, naona watoto wako na Simba na Yanga. Aya, wakati watoto wakiwa wanajipanga kuendelea na mchezo na kuonyesha mechi nyingine hii huku. Amekwambia bwana Dawe Ndege ina mechi nyingi nyingi, yaani ina viwanja vingi, kolabo zipo kila upande. Kwa hiyo sasa hivi huku unavyowaona, namuona kwa mbali mwenyekiti wa CCM wilaya. Ukiwa unataka kufanya mazoezi, wale ambao wanataka kupunguza matumbo, wanataka kuongeza uzito, wanataka kupunguza uzito, kuna wengine wanataka kuweka shepu sawa, kujeni Dawe Ndege huko. Tukirudi kwa watoto, mambo ni mnogo lile, na hiki huku na umbea umbea mwingi, na huku ni kiwanja chingine wanacheza. Yaani kwa kirefu Dawe Ndege kuna viwanja vingi, ukiachana na hicho na huku kuna kiwanja chingine wachezaji, manake hiki kiwanja cha kwanza, hiki kiwanja cha pili, hawa watoto kiwanja cha tatu, nyuma ni Yanga cha nne, na huku cha sita, na kule hakuna wachezaji 7, 8, 9, 10. Mtanange wa watoto unaanza. Piga pale, wanapiga. Bwana Edi ndio mchezeshaji hapa, naona anaongoza watoto wa kupasha mwili.
Tuliza mpira wa bora.
Au sio? Piga ya Yanga nini?
Mara mbili kila sehemu. Kwa miguu hapo mwalimu. Sogea kabisa mbele. Kaa distance hapa basi.
Imani yangu umetazama na umeona namna vijana ama watoto, ni wote watoto chini ya miaka 15 hapa walipo. Bila shaka umeona namna wanavyoweka mili sawa, wakicheza vizuri wakiwa chini ya kiongozi wao Bwana Idi. Aya, vipaji jamani vinaanza huku kwa watoto, alafu ndo tunakuja huku kuangalia kina nani na nani. Haswa TV tunaendelea kwenda viwanja mbalimbali kukuletea burudani. Asante na karibu, endelea kuangalia Haswa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote.